Endelea kuzungumza na wadau mbalimbali wa kikao hiki cha kupokea maoni ya marekebisho ya zile miswada ya sheria tatu. Mbele yangu hapa nina mtu ambaye amejitambulisha, Spika wa Bunge la Wananchi.
Naibu Spika.
Naibu Spika wa Bunge la Wananchi. Hebu jitambulishe vizuri rasmi, alafu tuambie hilo Bunge la Wananchi ni nini na huku ndani umetuletea nini?
Sawa, nashukuru. Kwa majina naitwa Lumola Steven Maziku Kahumbi, ni naibu spika wa Bunge la Wananchi. Kama ulivyouliza Bunge la Wananchi ni nini, mara baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 ilipelekea Chadema tupate mwakilishi mmoja ambaye ni Mheshimiwa Aida Khenani. Kwa hiyo msingi wa Bunge la Wananchi ndio ulipoanzia kwamba baada ya kuwa sasa Chadema haina uwakilishi bungeni, tunafanyaje ili tuendelee kubaki kwa wananchi? Kwa maana maazimio ya Baraza Kuu la Mei 2022 yakawa kwamba wale walioteuliwa na kamati kuu ya chama kuwa wagombea kwenye majimbo yao wahesabike kuwa ni wabunge wa Bunge la Wananchi. Kwa hiyo likaundwa na spika wa kwanza akawa Mheshimiwa Peter Simon Msigwa wa muda mfupi, afu baadaye akaja Mama Celestine Simba, na ukaja uchaguzi wa mwaka juzi mwishoni ambao ndo kanichagua mimi kama naibu spika na Madam Susan Lyimo kama spika wa Bunge la Wananchi.
Asante sana.
Lakini lengo lilikuwa tu ni kuisaidia ni task force ya ofisi ya katibu mkuu wa chama ambayo inakiunganisha, kwa maana sisi ni kama consultant kwa ofisi ya katibu mkuu, tunakiunganisha chama na wananchi.
Safi kabisa.
Yeah.
Maoni yenu nyinyi sasa kama Bunge la Wananchi kwenye hizi sheria kwa kifupi sana ni yepi?
Asante. Sisi kama Bunge la Wananchi kwanza tulipitia miswada yote mitatu, mswada wa Sheria ya Taifa ya Uchaguzi ambao una vifungu 28, mswada wa sheria ya vyama vya siasa ambao una vifungu 30, pamoja na mswada wa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ambao una vifungu 168. Tuliipitia yote kwa kina. Kwa hiyo wito wetu sisi ulikuwa direct kwamba tunamuomba Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa nafasi yake alianza huu mchakato vizuri yeye mwenyewe, na alianza na vyama vingine, baadaye akaunda kikosi kazi, lakini akagundua kuna chama amekiacha nyuma, chama kikuu cha upinzani Chadema. Tukaingia kwenye vikao vya maridhiano baina ya serikali, CCM na Chadema ambavyo vimefanyika mfululizo kwa mwaka mzima. Mheshimiwa Rais ana mapendekezo mengi mezani kwake, likiwemo pendekezo la kikosi kazi, mapendekezo ya TCD na mapendekezo ya Chadema. Kama kakaangu Mayalla, rais angechukua hata pendekezo la kikosi kazi, yale mapendekezo, huu mswada ungekuwa na mambo mengi sana, hii miswada mitatu ingekuwa na mambo mengi sana ambayo yangefanya mabadiliko. Lakini tunasikitika kusema kwamba kama kuna badiliko ambalo kwa mtu ambaye ameshiriki chaguzi kama mimi, ameingia ground, anajua yale mazingira, atakubaliana na mimi kwamba kitu pekee kilichobadilika ni kwamba sasa wagombea wa ubunge na udiwani hawatopita bila kupingwa. Lakini mambo mengine yote vile yalivyo, kwanza hayatoi uhuru kwa tume, lakini hayaakisi mabadiliko kutokana na mambo ambayo yamekuwa tukiyalalamikia kwa miaka yote kwenye uchaguzi.
Watazamaji, huyu kijana jana wakati anafanya presentation nilimsikiliza, naamini usiamini, ni mmoja wa vijana ambao ni hazina kubwa kwa taifa hili, kwa sababu nimeisikia njia iliyopita, mapambano yaliyopambana nayo, watu walioshikana, waliokabana nao, na mpaka sasa hivi amesimama. Mimi naamini mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ni mama msikivu, atazisikia sauti za wananchi ambazo ziko nje ya vyombo vyake. Moja ya sauti hizo ni sauti zinazopita katika kipindi hiki cha Kwa Maslahi ya Taifa. Hivyo ndivyo wananchi wanavyosema.